Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mara nyingine tena inaelezwa ya kwamba kijana amerudi nyumbani.
Ni kweli Luis Jose Miquissone Konde Boy, man from Mozambique. Wanaita Mozambiki au Msumbiji kwa Kiswahili ambao wenzetu tumewaacha kama watu waelewa. Luis Jose Miquissone, ukiangalia ni mchezaji mzuri, ni mchezaji alitengeneza ufalme wake na utawala wake kipindi cha kina Clatous Chota Chama akiwepo na yeye alikuwa na ufalme wake, na ni mchezaji ambaye alisaidia timu ya Simba mpaka kumaliza katika kundi, kumuongoza kigogo au tuseme gwiji wa mashindano ya au mwenye makombe ya CAF Champions League Al Ahly, kuongoza kundi juu Simba Sports Club kuwa na pointi nyingi kushinda nani? Al Ahly. Luis Jose Miquissone Konde Boy alikuwepo. Kwa hiyo kiangalia CV ni mchezaji mzuri, ukiangalia pa kuwa na msimu mzuri kule Arabuni, kwa sababu unajua wenzetu huwa wana mbinu nyingi sana za kuimaliza timu endapo ukiangalia hata hivyo walivyoondoka yule tulipata tabu sana katika timu yetu hii ya Tanzania ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vyema sana Luis Jose Miquissone Konde Boy kurudi atengeneze ufalme wake kama Chama aliondoka karudi, ufalme wake upo. Na imani kwa mchezo au kwa ule uchezaji wa Luis Jose Miquissone ufalme wake upo na ataongeza chachu katika squad ya Simba Sports Club.
Inaelezwa ya kwamba kijana amepanda mwewe moja kwa moja kuifuata Simba Uturuki kwenye pre-season. Yaani hatafikia hapa atainganisha moja kwa moja kwenye pre-season kule Uturuki. Bwana Simba mpya pale Luis Jose Miquissone, pale Ngoma, pale Kromo, Onana pamoja na wachezaji wengine ambao wanaimbwa. Unaionaje hiyo
Simba amezamiria kitu, so Simba ile ambayo inasajili wachezaji 15 20 ambao hawana maana yoyote. Leo hii Simba wamezamiria, wamefyeka kupya kufyeka, watu walihudhunika, lakini furaha inakuja endapo Simba wamejipanga. Na kweli Simba wamejipanga, wamedhamiria kitu, ndio maana unakuta mashine. Kwanza pia wa Simba ni wasifu kitu kimoja, watampa kazi ngumu sana Robertinho Alviero, kwa sababu Robertinho ataumiza kichwa, leo nimpange nani, nani nimwache nje. Ukiangalia eneo la kati unamkuta Saido Ntiba Nzokiza, man from Bujumbura. Ukiangalia kuna Clatous Chota Chama, man from kwa Kenneth Kaunda huko Zambia. Na ukiangalia pembeni kuna Akramo, man from Costa de Marfil, yani wale watu wa Msumbiji wanaita Ivory Coast, wanaita Costa de Marfil, mtu kutoka kule. Na ukiangalia pembeni unakutana na Wilson Baonana. Na unaangalia ni mtu ambaye ni kijana mdogo mwenye kasi. Ukiangalia pale namba 9 kuna Jean Baleke na kuna Moses Phiri. Kwa hiyo yani hapo anapata tabu Robertinho aanze na nani. Ukiangalia nyuma kule kuna Che Malone, kuna Inonga Baka Varane. Ukiangalia pia pembeni kuna Kibu Dennis, Kibu Denga, katikati kuna Putini, Sadio Kanouté, kuna Mzamiru Yassin. Kwa hiyo unaona kabisa pale kuna ule unini, ule usimba umejaa na ule usimba wa utimamu wa timu kubwa kuwa nzuri upo sasa hivi hali. Kwa hiyo yani ukiangalia Simba kweli wana jambo lao, wamedhamiria ubaya. Na Luis Jose Miquissone Konde Boy anaongezeka, balaa linakuwa kubwa zaidi kama Ahmed Ali anavyosema.
NBC ya msimu ujao? Ukiambiwa upange kwenye top 3 ya NBC msimu ujao, unazionaje kutokana na huu usajili ambao umefanyika kwenye hii vilabu ambao tunaviona kwamba vina nguvu ya fedha? Nazungumzia Yanga, Simba, Azam, Singida, ndio vilabu ambavyo vinaonekana kwamba kwa sasa hivi vina nguvu ya fedha. Sasa hebu nipangie top 3 ya vilabu hivyo.
Top 3 mimi kwa muonekano wangu, Simba kama kawaida kwa hii usajili wake na uvumi wake na kwa kuangalia kile kikosi, nitamweka namba 1. Namba 2 nitampa Azam FC kwa sababu huko Tunisia watu mpaka wanabeba viroba vya unga kwenye migongo na mazoezi ya bichi, kweli wamedhamiria ubaya.
Eh bwana, acha masia.
Ukiangalia Foseli yupo pale au Faisal Salum Feitoto, ukiangalia kuna Akaminko, huku kuna Kipre Junior, ubaya upo. Kwa hiyo pale namweka Azam FC, yuko serious, ameamua, amewekeza hela. Watatu nitamweka Da Young Africa, naye pia amejipanga.
Kwa nini Yanga ya tatu?
Yanga ya tatu kwa sababu kwa usajili wake kidogo kunishtua, Sikuona kwa sababu japo squad ipo mara kwanza, lakini sijashtuka kwa sababu
Hujashtuka kwa usajili wa Yanga? Wewe Mkude haja kustua, Kibabage haja kustua, Jonas Mkude.
Kibabage ni mchezaji wa kawaida, ametoka Singida Big Stars, ni mchezaji wa kawaida, ana performance lakini ni mchezaji wa kawaida. Ukiangalia kwa Jonas Gerard Mkude, msimu mzima huu yuko benchi, na katika hiyo timu ya Simba alikuwa anacheza, anaanza kutoka benchi. Kwa hiyo sikuona kwamba ana labda chacho kuja kuongeza. Ukiangalia the tank yupo pale, Khalid Aucho uwezo wake ni mkubwa zaidi ya Jonas Gerard Mkude, na ukiangalia hata kwenye bato lake huwa anamzidi sana. Na ukiangalia huo Gift yule msajili nani, sikuona ni wingi sana Yanga wababezi na mabeki wanajilinda sana. Kwa hiyo mimi sioni ile chachu kuongeza kule washambuliaji ili waweze kupa nini kuimarisha, na ukiangalia mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele anaondoka. Kwa hiyo mimi naona kwa Yanga nimpe nafasi ya tatu, ila wakijitahidi sawa waweza kushika pili, lakini nafasi ya tatu mimi niwape Young Africa.
Kwa Yanga unaitoa.
Naitoa kwenye nafasi. No, si umesema umeniambia.
So unaitoa kwenye top 3 ambayo tumezoea mara nyingi sana kwa miaka ya karibuni hapa.
Ipo kwenye top 3 ila naitoa nafasi ya kwanza.
Top hapa kwenye nafasi ya kwanza na ya pili.
First, yeah. First choice naweka Simba, second choice Azam FC, third choice ndo namuweka nani? Nini Young Africa.
Unaona hawako serious kwenye usajili.
Wapo serious kwa maono yao na wachezaji wao, kwa mahitaji ya wachezaji wao, lakini kwamba kwa ushindani sasa hivi jinsi watu walivyo, lazima upia utengeneze mbele. Kama wananisikia hapa washtuke, kama hizo nafasi zilizobaki watengeneze mbele kule, watu wafunge magoli, wasijidili tu kusajili mabeki. Mabeki wapo wingi, kuna Ibrahim Bacca, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, kuna Mama Dudombi ameongeza tena na Gift, mataka tena muongeze watu wengine. Why? Angalieni mbele ili watu waweze kupata magoli.
Lakini wanakuambia wao timu yao ni nzuri, kwa hiyo hawawezi. Simba wanakuambia Simba ni kama wanasajili timu mpya, ni kama wanaibomoa timu wanatengeneza timu nyingine, lakini wao wanaziba yale mapengo ambayo wanaona yanastahili kuzibika. Huoni kama wao watakuwa wanaziba tu yale mapengo kwa wanaona timu yao iko vizuri kutokana na msimu ujao uliopita kufanya makubwa katika kombe la shirikisho.
Wanaziba mapengo, lakini Simba ukiangalia ni timu ambayo wana nini, wanatengeneza squad, na mtu anayetengeneza squad huwa anakuja na mbinu kubwa. Lakini wewe Yanga wanaziba mapengo, una kocha nani?
Si Gamondi?
Bado hajatambua wachezaji na ujui, kwa sababu angekuwa ni Nabi hapo ningesema sawa, anaziba kwa sababu timu anaifahamu. Ni mashimo madogo anajua. Yule anakuja timu wachezaji ndio kwanza anaanza nao anafanyaje? Na yeye mwenyewe katika mahojiano yake nipeni muda. Sasa hicho kitu kwa klabu ya Yanga mambo ya kupewa muda hamna. Umechukua zako tatu hapo kwenye ngao ya hisani, za kushangaa virago umeviaga. Umechukua virago vyako umeondoka. Kwa hiyo yani hicho mambo ya kupeana muda hamna. Ndio maana nikakwambia yule ni mkocha mpya. Robertinho alikuwa mpya msimu uliopita, sasa hivi timu ushaizoea. Ndio maana niekeni nitaka watu fulani, watu wa aina hii aina hii. Gamondi kaja, ndio pale list hata kama atatoa, lakini kakuta wachezaji wengine wako kwenye system. Kwa hiyo ile inakuwa ni ngumu yeye mpaka kuja kuingiza mifumo yake atachukua muda, kama alivyokuja Nabi. Nabi alichukua muda kidogo na kuisoma Yanga, ndipo akaja akapata mafanikio.
Kidogo tusimame hapa kwa Mkude. Unadhani Yanga inaenda kunufaika na Mkude?
Sioni kama atanufaika sana. Kwa ligi ya ndani, labda hizi mechi za FA wapi wanaweza kunufaika kukutana na Mashujaa, labda akikutana nani, lakini kwa mechi ya ushindani, japo ana uzoefu kucheza, kwa sababu inaweza ikawa pia amechukua ile nini uzoefu kwamba yule alishacheza mechi za kimataifa na nini, lakini kwa yeye jinsi alivyo na sasa hivi umri umemtupa, asioni kama atakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu wapo vijana ambao wanao uwezo kufanya hiyo kazi anayoifanya yeye, kama kina Mudathir wana nguvu na bado wana uwezo, wako vizuri kwa namba ile, na pia Khalid Aucho uwezo wake uko mkubwa tofauti na nani Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo mimi naona tu ni usajili wa kukomoana, wa kukomoa kutaka fulani huwa aje huku, lakini hata wenyewe sina imani kama wanayanga wenyewe wengine wanafurahia usajili huo. Mtu kakaa miaka 10, 13 yuko Simba tangu mdogo, alafu uje kusema aipenda Yanga kwa ukubwa wake, hiyo siwezi nikaamini.
Kwa Luis Miquissone. Nadhani Simba hii staili ya mchezaji kuondoka na kurudi, mchezaji kuondoka na kurudi, nadhani hii ni tabia nzuri kweli au itakiwa Simba waachane kabisa na kumrudisha Jonas? Kwa sababu
Kabla swali hujalimaliza, nimekuambia kwamba Simba ni title. Mchezaji akiondoka akirudi, anajua kabisa mimi nikirudi Simba Title yangu itazidi, status yangu itazidi. Kwa hiyo ni timu gani ambayo nitaweza nikarudi nikaja nikajiuza baadaye? Ni Simba Sports Club. Ndio maana Simba wanaporudi wanajiuza. Leo hii unasikia tetesi nini, Clatous Chota Chama Yanga wanamtaka. Lakini kwamba yule alitoka Berkane watu wakasema Makapi karudi, kiwango kimerudi. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo status yako unaweza ukaijenga kwa mara moja. Leo hii mpaka wengine wanaitwa timu ya taifa. Tena Senegali. Senegali ni nchi ambayo yani wako wachezaji wakubwa wa mpira, wengine wakikosa timu za Ufaransa huko wanakuja Senegal, lakini yeye anaitwa timu ya taifa. Kuna wachezaji wangapi wanacheza nje, lakini yeye status au ile chapter ya Simba imembeba yeye mpaka leo anaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo ndio hivyo, mtu anarudi kwa sababu ya kwamba status na title ya Simba ni kubwa. That's why unakuta Simba na nini, ana wachezaji wanarudi, peace and love, wanaendelea na kipaji chao kinazidi.
Bwana Lauzinho, shukrani brother.
Asante sana.
Mbona kilio?